اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwanan illa ala adh-dhalimin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sallallahu alayhi wa sallam as-sadiqul amin. Ya mashara al-ikhwa, uhayikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ndugu wapenzi watukufu mnaofuatilia Maalim Shabani popote pale mlipo, niwatakieni utazamaji uliokuwa mwema, na pia niwaombeeni kwa Mwenyezi Mungu na nikiombea nafsi yangu atuwafikie mimi na nyinyi kudiliki mwezi wa Ramadhani, hatimaye tuufunge, hatimaye tupate aliyomo humo kwa huruma yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moja katika nasaha ambazo leo nataka nikupe ewe ndugu yangu kipenzi, tulio nafasika kuisali sala ya tarawehe, basi tutakao nafasika kuisali sala ya tarawehe, basi nawaombeni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, swalini tarawehe. Ni masiku 30 tu au 29. Tarawehe inaswaliwa masiku 30 au 29. Lakini fahamu kila tarawehe kila rakaa utakazozisali ujira wake utaandikiwa kana kwamba umetekeleza faradhi. Hivi jiulize, mpaka inaisha siku 30 utakuwa umetekeleza faradhi ngapi? Ikiwa ukaswali tarawehe ambayo inasoma Qur'ani juzu nzima, kwa mfano wewe imamu anasalisha juzu nzima alafu wewe uko nyuma yake, kisha herufi atakayosoma imamu kulipwa malipo, na wewe unayesikiliza unalipwa malipo hayo hayo ukiwa ndani ya sala. Subhanallah. Sasa jiulize, mpaka Qur'ani nzima juzu 30 ikiisha, wewe ndio utakuwa una thawabu kiasi gani? Ndugu zangu, tuna mazito. Huu ndio mwezi wa kujipendekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tarawih, watu wengi tunakuwa wavivu. Mtu akishatoka kuswali magharibi, akishafuturu, kashashiba uji wake na futari au chai yake, basi kajipumzisha kidogo. Wengine hata hiyo sala ya Aisha husalia nyumbani, tasali hapa hapa, anajitia na swali tarawih yake mwenyewe nyumbani. Sawa, imeruhusiwa na Mtume alisali msikitini, zingine alisalia nyumbani. Lakini kwa hali yetu sisi tunaweza tukaswali rakaa 20. Kwa hali yetu sisi tunaweza tukaswali kweli na sala yetu sisi ndio ile ambayo aliyoiswali Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mtume alikuwa akisimama mpaka miguu ya mvimba. Mimi na wewe tarawih yetu tunasoma inna atainaka na kul huwallahu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, salamu alaykum, tumemaliza. Haya, ndio hii tunainasibisha na sala ya tarawih ya rakaa 8 aliyosali Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mwingine anakuambia Mtume alisali 8 tu, lakini na yenyewe shehe kuanzia inna atainaka mpaka wapi? Mpaka nasi. Raka ya kwanza inna atainaka, raka ya pili kul huwallahu, raka ya pili. Mtume akuswali tarawih ya sampuli hiyo. Kama kweli sasa tunataka sunna, basi tufate vile visimamo alivyosimama Mtume sallallahu alaihi wasallama. Sasa kwa ajili hiyo tukipata sehemu panaswalisha juzu nzima, basi hem twendeni tukasalini tarawehe ndugu zangu. Tukasalini tarawehe. Tuombe sana kwenye sijida tunapokuwa kwenye tarawehe zile. Tuombe sana kwenye Ramadhani, katika kila swala ukiwa kwenye sijida usipoteze hata siku moja au hata kipindi kimoja kimepita kwenye sijida hujamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuanzia Ramadhani mosi mpaka inafika siku ya Idi, wewe kila sijida ukawa unamuomba Allah, unamuomba Allah. Hivi Mungu kweli ashinde kukupa jamani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu huwa anaona haya kwa mja wake yule ambaye anamuomba sana alafu akamtoa patupu. Allah yuwasema katika Qur'ani, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Wa idha sa'alaka ibadi anni, Allahu akbar, watakapokuuliza waja wangu kuhusiana na mimi, waambie mimi nipo karibu. Ujibu da'wata da'i Idha da'an, ujibu dua za wenye ujibu dua za wale ambao wanaoniomba. Lakini waombaji gani? Ni wale ambao kwanza falyastajibu li waliyu'minu bi, kwanza wamwitikie nani? Allah subhanahu wa ta'ala, wito wake. Wito gani? Ramadhani imeingia, funga. Allah amekuruzuku uwezo, una nguvu na siha nzuri, sali. Kakupa nguvu ya kutoa sadaka, toa zaka, toa. Amekupa nguvu kubwa, nenda Maka kuhiji, kahiji. Waniitikie wito wangu kisha waniamini. Falyastajibu li waliyu'minu bi, waniitikie na waniamini. Allah akikwambia kwamba mimi ukitoa moja nitakupa 10, hakuna urongo. Mungu hana ahadi za uongo, muamini Allah. Allah akikwambia nitakupa pepo, muamini Allah. Allah ana pepo ya kweli, na akikwambia Allah ana moto, ana moto kweli. Naam. Akikwambia kwamba nitakuchoma kwa kufanya hili, nitakuchoma kweli, amini hilo. Na ukiwa na imani ya kisawasawa ukamwamini Mwenyezi Mungu Rabbu Jalla Jalalu, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupenda wewe zaidi. Yani ziada inapitiliza ya mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwako wewe. Kwa sababu gani? Kwanza umemuitikia wito wake, pili umemjibu katika amri zake. Kumjibu kumuitika Allah Subhanahu, umemuitika wito, umemwamini yeye, afikisha umemuitikia katika wito wake. Wito wa Allah ni nini? Ni zile amri zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amri za Allah, as-sala, as-saumu, as-sadaqa, az-zaka, al-hijja. Naam, hizo zote ni katika miito ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili hiyo ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, pointi yangu kubwa, tusalini tarawehe, wallahi tusalini. Allah kituwafikia mimi na nyinyi tukaidiriki, basi tusiseme nimeswali sana mpaka 28 natosha, hizi nitasalia nyumbani. Sawa, wafuata sunna ya Mtume, lakini je, visimamo utakachoweza kukifanya nyumbani ndio kisimamo alichokifanya Mtume? Huna istidadi hiyo, basi komaa na imamu na juzu hiyo moja mpaka mwisho. Sala yenyewe inaishia mwisho saa 4:30 tu. Yaani hiyo ndo msikiti ambao umechelewa kweli kweli, saa 4:30. Yani ule msikiti umechelewa juzu moja, umechelewa sana saa 4:30. Kuna msikiti mmoja waswali juzu nzima, ikifika saa 4 kasoro washamaliza. Allahu akbar. Kwa ajili hiyo, ndugu wapenzi watukufu, atarawehe ndani mwe kuna fadhila nzito, kuna neema kubwa, maombi kubalika humo. Na la mwisho, kama nilivyohusia kwenye sijida, msiache sana kumwomba Mwenyezi Mungu, na isiwe tu kwa ajili ya tarawehe ya Ramadhani, hata katika sala za kawaida, sehemu ambayo Mwenyezi Mungu anakuwa karibu na mja wake katika sijida. Naam, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akitatizika jambo alikuwa akiswali rakaa mbili, kusujudu, kumuomba msaada Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndio mambo tunatakiwa sisi ya kuyaiga na kuyafanya, kwani tutakuwa ni wenye kufanikiwa vile tutakavyompata kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu wapenzi watukufu, Maushifa tunayo na mafuta ya Hizbul Bahari yapo na ile dawa ya radi ipo. Ndugu zanguni wapenzi watukufu, tunawakaribisha sana wale ndugu zetu wenye kuhitaji, basi mtakuwa mmepata vile ambavyo mnavyohitaji, mtatutafuta kwa namba hizo au kufika Ummu Shifa. Makamera akisimama vyema Habibi Suleiman Ibn Sultani, na mimi ni ndugu yako Maalim Shabani kutokea hapa Ummu Shifa. Tuna la ziada kwa kweli, tuwatakia utazamaji mwema, twawaombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuifikie Ramadhani kwa sote, na tunawapendeni sana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mkono kwa mkono, mguu kwa mguu, mpaka peponi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.